Watazamaji wangu wa Sibuka TV, na kusalimu tena katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ninajua ya kwamba Mungu amekupa afya njema, na ndio maana tena umekuwa na kiu hii ya kusikia maneno ya Mungu hapo ulipo. Na mimi pia kadhalika, ni Mungu amenipa afya njema. Hata ninapotaka kuletea somo letu ila neno la siku, bado ninajua ya kwamba naongea na mtu ambaye Bwana amemrehemu sana. Ni rehema za Bwana kwamba hatuangamii. Neema ya Mungu ndio inatupa kuishi tena kwa kutumika. Basi niseme maneno machache tu kwamba mimi ni ndugu yako, naitwa Mchungaji PRAYGOD Zawadi Mgonja wa kanisa la EAGT. Tawi ninalochunga liko hapa nyuma ya chuo kikuu cha Dar es Salaam, Changanyikeni, linaitwa EAGT Jesus Village. Basi kabla hatujaenda mbali, nataka niombe Mungu alafu tuanze tena. Baba Mungu ambaye umetuwezesha siku zote, ambaye umenipa ndugu zangu hawa tunakuwa nao mbele zako, na leo tena umenipa wengine, na wengine ni wapya na wengine wale wa zamani, lakini Bwana umenipa ili tukae, tusikie, tujifunze, tuonyeke, tuimarishwe, tutiwe nguvu, tuonyeshwe njia itupasao kuiendea. Baba, tuko tayari. Fundisha ndani ya nafsi zetu, badilisha maisha yetu yafanane na kusudi lako la kutuweka huru, na kutuweka hai na kututumia. Niko tayari mtumishi wako, niwe chombo kwa jina la Yesu Bwana wetu. Amina. Mungu huyu ambaye ametupa nafasi hii ambayo sasa hivi tunayo mimi na wewe, anataka kusema nasi katika jinsi ambavyo anaweza kusema na mtu, na hasa na mtu ambaye ameshamuokoa. Unajua iko tofauti na lugha tofauti ya Mungu anapoongea. Anapoongea na mtu ambaye anamtaka amwamini aokoke, na anapozungumza na mtu ambaye tayari ameshamuokoa. Ziko hizo njia, zipo na namna yake Mungu anaongea. Kwa hiyo yako masomo mengi utasikia yanavuta mtu kulingana na anayezungumziwa, anaambiwa nini, anapelekwa wapi. Wote na asubuhi ya leo nataka tuanze tukiwaza hivi: nini mpango wa Mungu kwenye nini? Nini wazo la Mungu wapi? Mungu anataka kusema nini, na hasa sisi ambao amekwisha kutuokoa. Kuna mambo ambayo anatuonya. Kumbuka alisema kila mkikusanyika msiache kuonyana kwa kadri mnavyoona siku ile inakaribia. Tunapokusanyika kama ilivyo kawaida ya wengine, sisi watakatifu, watu ambao tumeshanunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo, basi Mungu anakuwa na neno la kimaagizo, la kimaonyo, la kimafundisho. Na leo andiko letu la somo linatoka kitabu kile cha Petro wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 2 mpaka ule mstari wa 3, na ambalo somo hili linasema tangu sasa tusiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu. Tangu sasa, yani Mungu anaona kama kuna mahali pa mpaka kabisa, ni mpaka kwa kweli. Siku ile ya mtu anapookolewa, Mungu anaweka mpaka, kama vile alivyomwambia yule mwanamke hivi, umesamehewa dhambi zako, enenda zako, usitende dhambi tena. Alikuja akitenda dhambi kwenda huko, kutoka huko alikotoka, alipofika hapa akakutana na Yesu. Yesu akamsamehe dhambi zake zile na uwezekano hata wa kuuawa na wale watu walitaka kumuua, akisema amezini huyu mchana. Akamwambia sasa mwanamke, hamna mtu anayekushitaki baada ya mimi kusema maneno haya niliyowauliza maswali. Sasa umesamehewa dhambi zako, enenda zako usitende dhambi tena. Yale maneno enenda zako usitende dhambi tena, maana yake ni sawa na kusema hivi, usiendelee kuishi tena kama zamani, usiendelee kuishi katika uovu. Na maandiko haya nikusomee kitabu cha Petro wa kwanza mlango wa 4 mstari wa pili, tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani.
Maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa, kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karamu na ulafi na vileo na ibada ya sanamu isiyo halali. Anaongea wakati uliopita na wakati wa sasa ambao umeanza. Anasema tangu sasa msiendelee tena kuishi katika tamaa zile za wanadamu wenu. Na mimi nikasema katika somo langu hili, uko wakati wa maisha yetu ambao umepita, ambao tuliutumia na kutumikishwa na shetani bila kujitambua kuwa tunamkosea Mungu. Na kwa kweli hatukuwa tunamjua Mungu mtakatifu kabisa. Kipindi hicho kwa tabia ya Mungu, Mungu alituvumilia kwa kusema, basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu. Hii imeandikwa katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume mlango wa 17 mstari wa 30. Kuna kipindi Mungu anatuona kama nyakati, anakiita nyakati za ujinga katika mtu. Nyakati zile za ujinga wetu ni kipindi kile ambacho mtu ambaye anafanya kosa kwa Mungu kwa kutotii au kufanya sawa sawa na amri au sheria ya Mungu, mwanadamu anafanya hivyo akiwa hajui sana neno la Mungu. Neno la Mungu hatukuwa nalo ndani ya mioyo yote, ambalo lingetufundisha, ambalo lingetuonya, ambalo lingetuongoza. Hiyo ni sababu ya kwanza. Lakini ya pili, hatukuwa na nguvu za Mungu ambayo ingekutusaidia kuliishi neno la Mungu. Huu wakati ambao Mungu anamrehemu mtu, sababu kubwa mbili ndio hizi, kwamba huyu mtu hakuwa na neno linalomuongoza, neno linalomfundisha, wala neno linalomuonya kwamba asifanye nini. Na huu ndio anaita ujinga wa nyakati hizo. Lakini hata kama angeliwahi kufahamu baadhi ya mambo haya, kule kukosekana kwa nguvu ya Mungu, kwamba hana nguvu ya Mungu, ataendelea kufanya makosa, ataendelea kuanguka katika dhambi, ataendelea kumkosea Mungu. Na sasa kitu ambacho ni muhimu tunachotaka mchana huu tuondoke nacho, tutembee nacho, ni hiki. Kwa nini sasa tunaonywa tusiendelee katika maisha ya mataifa? Ni kwa sababu Mungu alimuona Adamu na alimdhihirisha Adamu hivyo kwamba alishindwa kuishi maisha matakatifu. Alimfahamu Adamu hivyo, na ndivyo Adamu alivyoshindwa pale kwenye bustani ya Eden, kwamba ameshindwa, ameshindwa kabisa, mpaka akapoteza heshima ile ambayo Mungu alikuwa amemweka kwa ajili yake. Sasa yule Adamu, uzao wake ndio sisi. Kabla hatujaokoka tunaitwa ni uzao wa Adamu. Ndio maana tunaitwa, kama ni mtu mmoja anaitwa bin Adamu. Kama ni wengi wanaitwa wana wa Adamu. Mmoja ni bin Adamu, mtoto wa Adamu. Na kama ni wengi ni wana wa Adamu, yani wanadamu. Sasa maandiko yanasema tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za bin Adamu. Maana yake zile za asili ya baba yetu na maisha aliyoishi Adamu ya kushindwa. Sasa umekuja wakati ulio mwingine kabisa. Na ulikujaje huo wakati mpya? Anasema wale waliokuwa bin Adamu, wana wa Adamu, ambao walipolisikia neno la Mungu waligeuka wakaamini, walipewa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, sio wana wa Adamu. Hii imeandikwa Yohana 1 mstari wa 12. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioaminio jina lake. Kuna uweza wa kimungu ambao unapata mtu aitwaye bin Adamu, uzao wa Adam, ambaye alikuwa nyakati zake za kuishi ni nyakati zilizokuwa za ujinga, hana neno la Mungu wala hana nguvu ya Mungu inayoweza kumsaidia kushinda dhambi. Huyu alikuwa anaweza kujitetea kwamba mimi ningefanyaje. Maana ukisoma Warumi ile mlango wa 7 kuanzia mstari wa 14 mpaka pale 24, unasoma mahali anasema hivi: kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani, lakini katika viungo vyangu iko sheria inayopingana na ile iliyo katika mwili wangu na kunifanya mateka wa ile nguvu iliyo katika viungo vyangu. Sasa watu wanatendeshwa dhambi na kukosa ile nguvu ya kimungu ndani, na nguvu ya kimungu inaingia kwa mtu aliye mwana au mtoto wa Mungu. Kwa hiyo Mungu alichokifanya ni kutuzaa upya katika Kristo. Maana mwanzo tulizaliwa katika ukoo wa Adam, lakini sasa Mungu anapomuokoa mtu anamzaa katika Kristo Yesu, na akishamzaa anampa uwezo ule wa ambao alikuwa nao Kristo, yule ambaye alishinda dhambi na mauti, yule ambaye aliuliza siku moja, je, katikati yenu yuko mtu anayenishuhudia kuwa nina dhambi? Wote hakuna aliyeinuka akasema ana dhambi. Kwa hiyo wakamkubali kwamba Yesu aliishi duniani akiwa amezaliwa na mwanamke, lakini hakutenda dhambi kwa sababu ya kule kuwa mtoto wa Mungu. Ndio vazi ambalo tulilipewa siku ile tulipookoka, tukapewa vazi la kuwa watoto wa Mungu na sura ya kimungu na tabia za kimungu zikaingizwa ndani yetu, tuanze upya. Tulipofanyika watoto wa Mungu, ndipo sasa Mungu anatoa agizo kuanzia anza mliokuwa unawafanya muendelee na dhambi na kuwafanyika mateka kwa ajili ya dhambi, sasa umeisha. Sasa hivi nimewavalisha uweza ule ule aliokuwa nao Kristo, ule ule aliyomshinda Kristo, na ile roho ambayo ilikuwa ndani ya Kristo itwa Roho wa Mungu, itwa Roho Mtakatifu, naenda kuwapa. Kwa hiyo sababu ya pili ya kwa nini tunaagizwa sasa tusiendelee kutenda dhambi ni kwa sababu sasa msaidizi wa kanisa, yaani Roho Mtakatifu, anakaa ndani ya mtu aliyeokoka, kama ilivyoandikwa Yohana 14 mstari wa 16. Anasema, nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Mnaona maneno haya kwamba huyu ndiye aitwaye msaidizi, tumempewa. Hebu fikiria Mungu atupe msaidizi wa maisha yale ambayo yalikuwa na udhaifu. Ametumwa, kazi yake ni kuondoa udhaifu uliokuwa unatufanya tushindwe na dhambi. Yale maneno ya kusema kwamba nafurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani, lakini kutaka nataka, lakini nashindwa kutenda lilo jema, maneno hayo yasiwepo. Uzuru huu usiwepo tena, kwa sababu sasa sio kwamba tunaweza kwa sababu tuna nguvu za asili tu. Sasa tuna uweza wa nguvu ya Mungu, msaada kutoka kwa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo swala la kushindwa limeshaondolewa. Na hata kama tungesoma Samueli wa kwanza mlango wa 10 mstari wa 6, hata kama tungesoma hapo, imeandikwa hivi: na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Roho wa Mungu anapoingia ndani ya mtu, yule mtu wa kwanza ambaye tulisema kwamba anafanyika mateka katika mambo ya dhambi, anafanywa kuwa mtu mwingine kwa huu uweza wa Mungu wa Roho Mtakatifu aliye msaidizi, na anageuzwa kuwa mtu mwingine. Kwa hiyo ile ukishakuwa mtu mwingine, na maagizo sasa mengine yanafuata kwamba tangu sasa umekuwa mtu mwingine, usiendelee kutenda dhambi kama ulivyofanya hapo mwanzo. Sasa watu wengi wanapenda kusema, sasa mimi nitaweza wapi kushinda dhambi na wakati na mimi ni binadamu, mimi ni binadamu, Sasa ile neno la kwamba kuanzia sasa nimewapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu linaonekana kama halipati nafasi katika moyo wa imani. Moyo wa imani.
Alisema Yesu sasa kwetu Yesu ni mzaliwa wa kwanza kati ya ndugu wengi, wale walionunuliwa kupitia damu ya Yesu kwa njia ya wokovu, wanakuwa ni ndugu zake na Yesu vile vile, na nguvu ya Yesu aliyokuwa nayo ni hii ya Roho Mtakatifu, na alishinda kwa nguvu hii, na hii ndiyo nguvu ambayo tumeipokea sasa na kufanywa viumbe wapya. Kwa hiyo sasa lile andiko ya kwamba tusiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu ni sasa ni kweli, kwa sababu sisi ni watoto wa Mungu. Tusiishi kama watoto wa Adamu walioshindwa na dhambi, waliofuata mashawishi ya shetani hata kuanguka. Lakini sababu ya tatu ipo kwa nini maagizo haya sasa yanakuja kwamba tusiendelee. Ya tatu ni kwamba sasa tuna uzao wa Mungu mtakatifu ndani yetu. Unajua, mtu anapomwamini Yesu, maandiko yanasema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu anahamia ndani ya mtu huyo na kufanya makao ndani yake. Yaani Mungu aliye mtakatifu, Mungu wa utatu mtakatifu, Mungu wa uweza wote na mamlaka yote mbinguni na duniani anahamia ndani ya mtu. Huu uzao wa kiungu ulioingia ndani, huu uzao wa kiungu ambao ni Kristo ameingia ndani, Roho Mtakatifu ameingia ndani. Huu utu upya ambao umefanyika ndani yetu hauturuhusu kuwa na tabia za asili za binadamu. Tunajikuta kwamba sasa tumebadilika kutokana na yule Roho Mtakatifu, tumekuwa watu wapya na tunaishi maisha mapya, na maisha hayo mapya hayaturuhusu sisi kutenda dhambi. Tunaishi pasipo dhambi. Ule mlango wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana Mtakatifu, waraka wa kwanza wa Yohana, mlango wa 3 mstari wa 9 anasema kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Unaona maneno haya? Mtu akishamwamini Yesu anakuwa kiumbe kipya kwa sababu ya lile andiko tulilosoma linalosema hivi, na Roho ya Bwana itakuja juu yako. Ikishakuja juu yake nawe utageuzwa na kuwa mtu mwingine. Sasa tukishakuwa watu wengine tumekuwa kama nini basi? Tumekuwa watoto wa Mungu. Watoto wa Mungu kama nani? Kama Yesu Kristo. Je, Yesu aliishi akashindwa na dhambi akatenda dhambi? Hapana. Basi kama yule Yesu na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ameingia ndani ya mtu, yule mtu amekuwa na sura ya kiungu, na ile roho ya kutotenda dhambi na kushinda dhambi imeingia ndani. Uzao wa kiungu umehamia ndani. Sasa kitu kinachotufanya sasa hivi tuonywe kwamba tusiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu ni ule ukweli ya kwamba sasa wewe umefanyika kuwa mtu mwingine, ni mtoto wa Mungu kama Yesu alivyo, hatendi dhambi na wewe hutatenda dhambi. Lakini mtu anasema sasa, wewe sisi ni wanadamu, unajua sisi ni wanadamu, unaweza ukatenda tu dhambi kwa bahati mbaya. Sisi hatuishi kama wanadamu, tunaishi kama watoto wa Mungu, uzao mpya uliozaliwa katika Kristo Yesu kwa njia ya damu, kuamini uweza wa Mungu wa kule Yesu kufanyika mdhamini wetu wa dhambi zetu na hukumu ya dhambi, ili sisi tuhesabiwe kama viumbe vipya, watu wa Mungu, watoto wa ufalme wa Mungu, watoto wanaoongozwa na Roho wa Mungu na kufundishwa kweli ya Mungu na kusaidiwa kutembea katika maisha mapya na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo tunashinda sasa, hatuendelei tena kuishi katika tamaa za wanadamu kwa kuwa tuna uzao mpya wa kiungu ndani yetu. Hiyo ni sababu namba 3 ambavyo vitu hivi visipokaa ndani ya mtu, mtu aliyeokoka naye ataendelea kujitetea. Samahani, samahani pale nilikosea, samahani, samahani, mnajua mimi na mimi ni binadamu. Maneno haya hayatakiwi kusikika katika mtu wa Mungu. Ni sawa na kukana kwamba Yesu alipotuokoa hakutupa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ni kama kusema hivyo. Ni kama kusema hakuna badiliko lolote ambalo limekwisha kutokea. Kumbe badiliko ni kubwa tu. Badiliko ni la mtu kutoka ubini Adam na kwenda kwenye ubini Mungu. Ubini Mungu manake mtoto wa Mungu. Sasa mtoto wa Mungu ukishakuwa sura yako ni Kristo na maisha yako ni Kristo, kila kitu ni Kristo. Roho ya dhambi haitendi kazi kwako, haipo. Kwa hiyo tumekwisha kwa maneno haya Namba tatu hii, sababu ya tatu hii, kwa kweli inatudhihirishia sisi sio watu wanaomilikiwa na nguvu ya dhambi, bali wanaoshinda, kwa sababu uzao wa kiungu sasa unakaa ndani yetu. Lakini sababu ya nne ni kwa sababu tunalo neno la Mungu ambalo ni taa ya miguu, tusimtende Mungu dhambi. Ukisoma maandiko mengi, hata wakati ule wa Joshua anamwambia maneno haya ya Torati yasiondoke machoni pako, haya maneno yangu yasiondoke, usiende kushoto wala usiende kulia. Yale maneno ya Mungu ile Torati ya Mungu iwe kama kinga. Ukitaka kutoka uishi maisha kama kutoka nje ya kanuni ya kimungu, unarudishwa na upande huu. Ukitaka kutoka kwa upande huu inarudisha. Kwa hiyo utakachojikuta ni kwamba unaenda sawa sawa na ilivyoandikwa. Kwa hiyo tunalo neno la Mungu ambalo ni taa ya miguu, ili tusitende dhambi Mungu, tusimtende Mungu dhambi. Hii ni Zaburi ile imeandikwa katika Zaburi 119 mstari ule wa 105. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Neno ni kama tochi. Sasa ikiona kuna kwenda hivi, hatari ya kwenda hivi, neno ndio linaloturudisha katika mstari. Kwa hiyo tunasukumizwa kwenda sawa na inavyotakiwa, na kwa nguvu ya neno, kwa nguvu ya Mungu ikayo katika lile neno inaturudisha tusijikute tunachukuliwa na kila upepo na hata kushindwa kuishi maisha matakatifu. Ninachotaka kusema hapa ni neno linapokumulikia pa kukanyaga. Utakanyagaje pengine ambapo hakuna nuru? Kwa nini ukanyage giza wakati ile taa, lile neno ndio taa linasema hapo kanyaga, hapo sawa, hapo hapana, hapo sawa, hapo hapana. Kutokana na haya sasa mtu asijitetee kwamba hawezi kuishi katika maisha haya mapya ya utakatifu, bali akubali kwamba kwa sasa amegeuzwa kuwa mtu mwingine. Sasa ana uzao wa kimungu ndani yake ambao ni uzao wa mtakatifu, Kristo aliye mtakatifu, Mungu aliye mtakatifu, Roho Mtakatifu ndani yake, vimemgeuza na kumfanya awe na sura ile ya utatu wa Mungu, na kwa hiyo hatendi dhambi. Tukikubaliana na haya na kukubali kwamba msaidizi Roho Mtakatifu ndiye anayetuongoza, ndiye anayetufundisha, si rahisi kujiona kwamba hatutaweza kushinda. Sasa hivi tunashinda dhambi na hatuendelei kuishi katika tamaa zile zimezowapoteza wanadamu wote. Katika somo hili nimejaribu kuja kwako mtazamaji na msikizaji wa somo hili katika TVSibuka TV, kuona ujasiri tulio nao katika imani hii ya wokovu. Hata tukiona tunaitwa ni watakatifu walioko duniani, tukisema katika watu wanaotusikiliza tunaonekana kama watu waongo, tena wengine kama wanatuona kama wehu, wanaamini jambo hilo haliwezekani. Lakini ukweli ni huu: mtu huyu aliyegeuzwa kuwa kiumbe kipya, ya kale kwake yanapita na tazama yanakuwepo maisha mapya. Ndiyo maisha ya ukweli. Mtu asionee wasiwasi hayo maisha. Ni maisha ya kweli kabisa, ni maisha ambayo yamedhihirishwa, yamehakikishwa. Unajua, ni pamoja na kwamba sisi wenyewe tunaohubiri neno hili ni mashahidi wa kweli ya kwamba mtu aliyekuwa hawezi anawezeshwa na uweza wa kimungu ndani yake na akaweza. Watu wote wanakubali kwamba Sauli aliyekuwa Sauli Paulo, Sauli wa Tarso, kwamba alikuwa ni mtu mbaya, mtu mbaya. Wanakuja tena kukubali mtumishi wa Mungu akanena tofauti, akaongoza watu katika kweli ipasayo, na akawa mtume ambaye kwa kweli tunajivunia kwamba alifundisha kweli ya Mungu na namna ambavyo neema ya Mungu inatenda kazi ndani ya mtu. Leo ninaposimama na kuhubiri hivyo kwamba usiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, wewe ambaye tayari umepata neema ya wokovu. Sikiliza kitabu kile cha Tito ile 2:11, anasema neema iwaokoayo wanadamu sasa imefunuliwa, nayo yatufundisha kuacha uovu wa kila namna. Ile neema. Unajua, sikiliza, sio kwamba tunajigeuza. Ile neema ikishafunuliwa ikaingia ndani ya mtu, inatufundisha, inatufanya tujue namna ya kufanya, inatugeuza tujue namna ya kuenenda. Ile neema sio kubidii. Ni sisi bidii tuliyo nayo ni bidii ya kuamini. Bidii tunatakiwa kuwa nayo ni bidii ya kuamini, bidii ya kutii neno, bidii ya kukubali kukatazwa kitu na Roho Mtakatifu. Hiyo ndio bidii yetu. Lakini sauti ya kukataza na nguvu ya kukataza na uweza wa kukataza vinakaa ndani ya huyu aliyeingia ndani, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Ndio maana anaitwa Roho Mtakatifu ni msaidizi. Kwa hiyo hatuwezi kusema Roho wa Mungu akikusaidia bado unasema haiwezekani. Kwa hiyo utakatifu ni kitu ambacho sasa kimekuwa ni sura ya mtu aliyemwamini Yesu. Kila aliyemwamini Yesu, kwa maneno haya, kila aliyeokoka wa kanisani, kanisa la walokole, ajikubali kwamba anao ushindi sasa juu ya dhambi, na analazimika kwa ukweli wa maandiko kuishi maisha yasiyo ya kushindwa, maisha ya dhambi. Ni aishi maisha mapya kama mtoto wa Mungu, kama vile Yesu aliyemzaliwa wa kwanza alivyoishi. Kwa hiyo tunayaweza mambo yote sasa katika yeye atutiaye nguvu, Yesu Kristo. Kwa hiyo na maneno haya ninayokuambia kwa kweli ndio ujasiri wako, hata wewe unayenisikiliza. Uwe ujasiri wa kusema mimi sitendi dhambi, kwa sababu nguvu ya kutenda dhambi kwangu haina tena, haimo. Na nguvu ya kushinda dhambi ndio imo ndani yangu. Uzao wa kimungu umeingia ndani yangu. Kila mtu asimame hivyo na kushinda kwa njia hiyo. Na Mungu akubariki kwa kushirikiana nami. Tiwa nguvu, na hii ndio kweli. Hii ndio kweli inayokutakasa. Usiingiwe na mawazo machafu machafu ya kulalamika kila wakati, ya kujieleza hata kwa watu kwamba unajua na mimi ni binadamu. Haipo. Sisi ni watoto wa Mungu na nguvu ya kushinda dhambi tumepewa. Tunaitwa watakatifu walioko duniani. Nataka nimshukuru Mungu nikiamini ya kwamba maneno haya yameamsha tena nguvu yako ya kushinda. Hautakuwa mtu wa kulegea tena. Baba Mungu, nasimama kwa shukurani kubwa kwamba mwenzangu huyu ambaye tunashirikiana maneno haya na ambaye umenituma kwake kuyanena maneno haya, sasa unakataa tabia ya kujitetea kwamba tunaenenda kwenye tamaa za mwili, tamaa za kibinadamu, kwa sababu sisi ni binadamu. Sisi tumeshavuka viwango hivyo kwa kuvukishwa na kuhamishwa kutoka ulimwengu ule wa kushindwa na kuhamishwa ulimwengu wa mwana wa pendo lake Yesu Kristo ambaye ameshinda ulimwengu. Baba, nakushukuru kwa kutushindia. Kwa kupitia neno hili tumeinuka tena upya na ujasiri mpya. Mungu, tutetee, tufundishe, endelea kutuonyesha njia itupasayo, endelea kutuongoza na kutuonya katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.